Naitwa Dr. Samuel Gwamaka Mafwenga, ni mkurugenzi mtendaji wa NEMC. Nimekuja kwenye hiki kikao cha CTI, Confederation of Tanzanian Industries, ambao ni umoja wa wenye viwanda Tanzania. Na lengo la kikao hiki ilikuwa ni kikao ambacho kilikuwa kinatupa uhakikisho au inatupa nafasi ya kujua uwezo wao wa kuzalisha vifungashio vilivyokidhi viwango baada ya wao kusajili na TBS. Wote tunafahamu kwamba suala la vifungashio ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto katika nchi yetu, hasa kwa sababu ya wafanyabiashara wadogo na wasambazaji ambao wamekuwa wakitumia vifungashio vingi ambavyo havijakidhi viwango. Na tunapozungumzia viwango, sehemu kubwa ya hivi vifungashio vilikuwa havina hata anwani kujua kwamba vimetoka wapi. Kwa hiyo hata kama vimetoka nje ya nchi ilikuwa ni vigumu kujua. Lakini sio hicho tu, ni kwamba sehemu kubwa vile vile ya vifungashio vilikuwa haviwezi kurejelezeka.
Samahani wageni wetu, watu wa TBS wamefika, kwa hiyo kama mtakuwa mnahitaji kuongea nao.
Kwa hiyo sehemu kubwa ya hivi vifungashio vingine vilikuwa vinapita njia za panya kuja nchini. Kwa hiyo sehemu kubwa ya wale wazalishaji wa ndani ambao ni waaminifu, wanalipa kodi, wametoa ajira, sehemu kubwa wakawa na wao wamekata tamaa. Kwa hiyo baadhi yao walijiingiza vile vile katika utaratibu wa kuzalisha vifungashio visivyokuwa na viwango, lakini kwa njia ya kificho. Kwa sasa hivi tumeshaweka tayari utaratibu ambao sasa hivi mtu yote akikamatwa na kifungashio ambacho hakina kiwango, maana yake moja kwa moja amefanya kosa. Lakini sio hicho tu, itabidi tujue kwamba sasa hata kama ni mtumiaji amekipata wapi. Kwa sababu ni nia yetu kwamba hata kama unaagiza vifungashio kutoka nje ya nchi, basi vikizi viwango ambavyo vimekubaliwa na TBS. Lakini sio hicho tu, vile vile tuhakikishe tunalinda viwanda vyetu vya ndani, lakini na huyu anayeingiza aweze kulipa kodi stahiki. Sasa wengi wanaoingiza walikuwa hawalipi kodi stahiki, ndio maana vina bei rahisi, vimesambaa kila mahali na vimekuwa vinaharibu mazingira ya nchi yetu. Na wote tunafahamu athari za plastiki, iwe ni kifungashio, iwe ni mfuko, athari ni zile zile tu, ya kwamba vinachafua ardhi, vinaondoa ubora wa ardhi, vinaondoa ubora wa maji, viumbe wa majini wanaathirika, na hata sisi binadamu vivyo tunaathirika, kwa sababu tukila nyama ya hao viumbe ambao wamekula plastiki, ina maana plastiki zinaingia katika miili yetu. Kwa hiyo hilo ni moja ya jambo ambalo nafikiri tumelifikia siku ya leo kwamba tuna uwezo wa kutosha. Naomba nitoe hofu kwa wananchi wale ambao wanatumia vifungashio kwamba wenye viwanda wametuhakikishia kwamba uwezo upo na vifungashio vya kutosha vimezalishwa. Mimi mwenyewe nimepita hapa, wameweza kutuonyesha aina mbalimbali za vifungashio. Kwa hiyo ni swala tu la wao kwenda kwenye wenye viwanda kununua hivyo vifungashio, wale wenye viwanda waweze kuonana na hao wenye wasambazaji, wawaone wenye viwanda waweze kupata hizo bidhaa. Hizo ndio tunataka zisambae sokoni. Lakini kuanzia kesho hatutaki kuona vifungashio visivyokuwa na viwango na vifungashio ambavyo havina alama ya TBS, havina anwani ya mzalishaji. Maana yake unatumia kifungashio ambacho ni hakina kiwango, kwao ni kosa kisheria. Naomba wananchi tutii sheria pasipo shuruti, tuweze kulinda mazingira ya nchi yetu, tuweze kuacha ardhi, maji na hewa, hali ya hewa kwa vizazi vinavyokuja, na wao wakute mandhari nzuri ya mazingira kama jinsi tulivyozikuta sisi wakati tunazaliwa. Asanteni sana. Asanteni jamani.